I would also want to express my appreciation, particularly to Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, our dear President of the United Republic of Tanzania, for exceptional dedication to advancing the tourism sector through initiatives such as Tanzania the Royal Tour, but also the recent launch of the amazing Tanzania film that has been recently launched in Beijing, China in May this year. These efforts underscore Her Excellency's strong commitment, particularly in promoting Tanzania's tourism industry on the global stage. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I would also like to thank the organizers of Karibu Kili Fair for inviting me to this significant event, and for sure, your commitment to supporting the government's initiatives in promoting Tanzanian tourism is commendable. Last year's Karibu Kili Fair attracted 400 exhibitors, but also over 8,000 visitors worldwide. And I'm told that for this year, the event has seen an even greater success with over 460 exhibitors from across Africa and beyond, and more than 600 international buyers representing over 42 countries. For sure, this growth underscores Karibu Kili Fair's increasing impact, but also significance within the global tourism landscape. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as we move forward, I would like to take this opportunity to assure you on behalf of the government of Tanzania, but also on behalf of the Ministries of Natural Resources and Tourism, we would like to assure you of our ongoing support in all the efforts to enhance global marketing initiatives, but to also provide familiarization tours. And we believe that these familiarization tours will continue to help the travel agents to become the true advocates for attractions. We would like to thank you so much for all the exhibitors, all the travel agents, and all the visitors who are present here. We would appreciate that you can continue to visit various exhibition booths, learn much on the tourism sector, but also continue to bring more tourists to Tanzania. In closing, I hope you'll have a productive interactions, but also you have memorable experiences at this noble Karibu Kili Fair 2024. Let us continue to work together towards making history in East African tourism. And I would like to take this noble opportunity and honor to declare the Karibu Kili Fair Tourism Exhibition 2024 officially open. And I thank you for listening, and I thank you for your attention. Kipekee nimewapongeza sana waandaji hawa wa maonyesho ya Karibu Kili Fair. Maonyesho haya yalianza mwanzoni mwaka 2015, wakati huo ikiwa ni Karibu, na 2017 wa Kili Fair na wenyewe wakaandaa, lakini baadaye wakaona waungane, na yamekuwa ni maonyesho ambayo yameendelea kuwa na mafanikio makubwa mpaka sasa. Ukiangalia kwa maonyesho ya mwaka huu ambapo yamekuwa yakifanyika kila mwezi wa 5 au wa 6, ni maonyesho ya siku tatu ambayo inakutanisha wadau wote wa sekta ya utalii kwa hapa Tanzania, kwa Afrika Mashariki, kwa nchi mbalimbali za Afrika, na tumeweza kufanikiwa hata kupata wadau wengine waonyeshaji na kampuni za wakala wa utalii kutoka nje ya nchi. Wameweza kupata zaidi ya waonyeshaji 460 ambao wametoka katika nchi takriban 42. Kwa hakika ni mafanikio makubwa sana. Ukiangalia mwaka jana waonyeshaji walikuwa 400 tu. Kwa hiyo tunaona kwamba maonyesho haya yanaendelea kupata umaarufu kila mwaka unapoendelea kupatikana. Kwa hiyo tunaamini kwa miaka ijayo maonyesho haya yataendelea kuwa maarufu si tu kwa Afrika Mashariki, lakini pia Afrika na dunia kwa ujumla wake. Tunaendelea kuyajenga, na kama serikali tumeendelea kuhakikishia washiriki wote walioshiriki katika maonyesho haya ya siku tatu, kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake anayoiongoza ya awamu ya 6 ni namna gani ameendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara pamoja na mazingira ya uwekezaji. Ameendelea kuhakikisha kunakuwa na vivutio mbalimbali katika ufanyaji wa biashara, Lakini pia vivutio mbalimbali vya kikodi kwa ajili ya wawekezaji haswa katika sekta yetu ya utalii. Kipekee tumemshukuru sana pia Mheshimiwa Rais na wote hapo wamekuwa wakitoa pongezi kwa namna ambavyo wana imani na Mheshimiwa Rais na serikali yake nzima anayoiongoza. Wanaona mafanikio makubwa, wanaona matokeo, idadi ya watalii inaendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, mapato yatokanayo na utalii yanaendelea kuongezeka. Tumepata hapa waonyeshaji kutoka katika sekta ya hoteli, tumepata hapa waonyeshaji wanaotoka katika sekta ya ukarimu, tumepata waonyeshaji ambao wameshiriki maonyesho haya kupitia migahawa mbalimbali. Tunaamini maonyesho haya yataendelea kudumu. Kili Fair wamewasilisha maombi yao mbalimbali kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa ni eneo la kudumu, lakini pia wameomba nafuu zingine mbalimbali katika kutoa huduma kwao na kuwawezesha waweze kuwa na maonyesho yenye tija, yenye ufanisi na ambayo yatakuwa bora zaidi, yatakayokuwa na viwango bora kabisa kama ya wenzetu ya Ulaya, Asia na kwingineko. Lakini kwa sasa, kwa sisi ambao tumekuwa tukishiriki maonyesho kama haya duniani, unaona kwa hakika viwango viko juu sana na viwango vimeendelea kuimarika. Nawapongeza sana Karibu Kili Fair, nawapongeza sana TATO, lakini pia nawapongeza sana mkoa wa Arusha pamoja na uongozi mzima wa mkoa na sekta yote binafsi ya Arusha na Tanzania kwa ujumla na Zanzibar kwa namna ambavyo wameshiriki katika maandalizi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanakuwa mafanikio makubwa.
So I just want to highlight a few things about tourism in Zanzibar. First of all, Zanzibar and Arusha are two entities that you cannot separate. We are very highly dependent in terms of our tourism. Most of the tourists that come into Zanzibar through chartered flights or scheduled flights eventually end up here in Arusha. So there's a greater need for collaboration, and I would like to take this moment to recognize your very own regional commissioner who highlighted this issue to my boss, His Excellency the President, when he was here a few weeks ago, regarding the need for Arusha and Zanzibar to continue to provide synergy so that the tourism sector in these two areas can continue to reach greater heights. That's number one. Number two, from our part in Zanzibar, we are on a journey right now to add value into the tourism product. Normally, when you talk about Zanzibar, we talk about tourism in the sense of beach resorts and hotels. But now we see there's a need to go and add value into the tourism sector, to provide more activities for our tourists when they come to Zanzibar. And I think this will create a win-win scenario for all of us. Right now, the return rate for tourists in Zanzibar is less than 20%. So if you take 10 tourists, only 2 return to Zanzibar. That's not good for Zanzibar, it's not good for Arusha. And we recognize the existing gap, which is why through my ministry, we have taken deliberate efforts to highlight on the need of adding more value to the sector by investing in our attractions, especially heritage attractions, including Stone Town. But we have more than Stone Town. We also have more than 84 heritage sites in Zanzibar that we have still not opened up to the tourism industry. So one area that we want to focus on is to add value into our heritage tourism. The other area is on conference tourism. Zanzibar is a very critical destination for conference tourism. Right now, the only missing component is the right facilities to be able to host events, to be able to host meetings. So we are on a journey right now to ensure that we are investing on a multi-purpose, world-class convention center that will put Zanzibar on the map as a destination for convention tourism as well as MICE services. Naomba makofi kidogo jamani. These are good efforts. But then on the other hand, we have embarked on a journey to invest in our small, small islands. Zanzibar is known for Unguja and Pemba, but we have more than 52 small islands. So far, we have invested in 17 of those islands with some of the world-class tourism resorts and villas, including those that are on land but those that are on water. On the 15th of this month, we're expecting to open up one of our premier products, the Bawe Cocoon Collection. And I would like to take this opportunity to invite all of you to come to Zanzibar to witness this historical event. Thank you to the effort from His Excellency the President for his permission or for allowing us to continue to be innovative and creative in this area.
Honorable guest of honor, ladies and gentlemen, the fourth edition of Karibu Kili Fair, which was in 2023, drew 400 exhibitors, 90% coming from Tanzania and over 8,000 visitors from across East Africa and beyond. From our outset, we aim for the highest standard, and as a result, Karibu Kili Fair continues to grow and improve opportunities do continue and improve. Opportunities to do not just happen. You create them. And the Karibu Kili Fair has created many opportunities for tourism industry in Tanzania and beyond. With this support of the sixth government, the Ministry of Natural Resources and Tourism, and the tourism stakeholders, we are proud to announce that Karibu Kili Fair features 460 plus exhibitors from Tanzania mainland, Zanzibar, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Ghana, Zambia, Zimbabwe, Cameroon, and South Africa. We also attracted more than 700 international buyers from more than 40 countries. This milestone demonstrates Karibu Kili Fair's great potential for growth and its status as one of the largest and leading travel show in Tanzania and East Africa. Ladies and gentlemen, this year Karibu Kili Fair provides exhibitors with a platform to showcase their product and services, enabling them to form new business contracts and strengthen the existing ones. Additionally, they will have learning and benchmarking opportunities through high-profile panel discussions over the next 3 days. Karibu Kili Fair also offers opportunities for networking and engaging with the region best, along with social activities throughout the event. Honorable guest of honor, ladies and gentlemen, Karibu Kili Fair is a significant investment with a multiplier effect on Arusha economy, Tanzania, and East Africa at large. This fair will transform the Northern Circuit and Tanzania by creating employment opportunities in sectors such as tourism, transportation, agriculture, driven by business opportunities Karibu Kili Fair brings over the 3 days.
Kwa upande wetu kama Serikali ya Mapinduzi imetupa fursa kubwa ya kuweza kujifunza na kuona jinsi gani sekta hii inavyokuwa inaratibiwa, inasimamiwa katika swala zima la promotion, na tunawakaribisha wadau wote ambao tumeweza kupata fursa ya kukutana nao waje Zanzibar. Tuna mashirikiano mazuri sana na Kili Fair kupitia the Z Summit, na tunatarajia mwakani vile vile tutakuwa tuna host the Z Summit kwa upande wa Zanzibar, na imekuwa ni jambo jema kwa ujumla wetu kwamba jambo hili sasa hivi limekuwa lina mwendelezo mzuri kwa pande zote mbili. Kama tunavyofahamu, Arusha na Zanzibar ni maeneo ya kiutalii ambayo huwezi kuyatenganisha. Ni sehemu ambazo zinashabihiana. Wageni wengi ambao wanakuja Zanzibar mwisho wa siku wanakuja Arusha vile vile. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuendeleza na kuwa na mkakati mzuri wa mawasiliano ambao utakuwa unaweza sasa kutoa taarifa kwa mgeni na kuweza kuona kwamba anapokuja Zanzibar anaweza kuja Arusha, akija Arusha vile vile anaweza kuja Zanzibar. Kwa hiyo sisi tumefurahi, tunashukuru kwa hospitality ambayo tumeonyeshwa na Arusha na tunajisikia tuko nyumbani kabisa, na tunawakaribisha katika visiwa vyetu vya marashi. Zanzibar sasa hivi utalii wake unakuwa kwa haraka sana. Mwaka jana tumeweza kupokea zaidi ya watalii 600,000 ambayo ni record kwa upande wetu, ambayo ni growth ya zaidi ya 16% Katika kipindi kifupi sana. Kwa hiyo tunaona ni mwamko mkubwa sana ambao unaendelea. Air traffic yetu ni kubwa pengine kuliko hata Kilimanjaro au Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna fursa nyingi za kuweza kushirikiana na naamini kupitia platform hii sasa itaweza kutufungua zaidi. Na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kushiriki katika matukio kama haya kwa sababu tumeona impact yake kwa ujumla na namna ambavyo inakuwa inaleta ile amsha amsha na hamasa kwa upande wa sekta ya utalii kwa pande zote mbili. Tuna vivutio vingi, tunaongeza vivutio, tuna mikakati mbalimbali ya kuweza kufungua zaidi, sio tu katika utalii wa fukwe, lakini vile vile utalii wa urithi. Tuna maeneo zaidi ya 84 ya urithi ukiacha Mji Mkongwe, lakini sasa tunataka pia kwenda kwenye utalii wa visiwa vidogo vidogo ambapo kuna uwekezaji mkubwa sana unaendelea huko, lakini vile vile utalii wa kimkutano ambapo Zanzibar kama destination ina mvuto mkubwa sana kwa mikutano. Lakini tuna program mbili kubwa ambazo tunaenda nazo sasa hivi ikiwemo Digital Nomad Visa ambayo hivi karibuni tutakuja kuilaunch kwa ajili ya wale digital nomads wanapotaka kuja katika visiwa vyetu. Kwa hiyo tukiilaunch hiyo naamini itatuweka pahali pazuri zaidi. Lakini kwa upande mwingine tumesema kwamba uwekezaji huu wa kiutalii lazima uendane na masuala ya uhifadhi wa mazingira, na sisi Zanzibar tunataka tuwe ni kinara katika kuhakikisha kwamba tunaweka utalii ambao utakuwa ni endelevu na unashirikisha jamii kwa ujumla.